There's a gentleman who lost money na alipoteza pesa. It looks like kukoniwa. Something happened on the phone. You, what were you doing? Do this, do this. At the end of the journey, you are conned money. And hiyo kitu inakupatia bitterness sana in your heart because you lost some money. So, brother, I want to talk to you. You have to forgive them, and God is going to open a way for you. So the brother came to church with a lot of bitterness. I love Jesus. Why is this happening to me? Why did they take my money? Why? Kwa nini napenda Mungu? Kwa nini pesa yangu waliiba? Please come, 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 come. I pray with you for your healing in Jesus' name.
Servant of God, you called upon a gentleman who lost money via the phone after being conned, and it brought about bitterness in his heart.
What happened? What happened, sir? Ulienda aje?
It is well, church. It is well once again. Kwa majina naitwa Tanui. Prophecy yenye imetokea ni ukweli, ili happen ilikuwa on December 2024. So ilikuwa ni kaa kazi ya online. Mtu aliniintroduce, nikaingia. So ilikuwa kazi ya kunaweka pesa fulani, kuna amount inaongezeka. But sasa ilienda mpaka niliekelea around 70,000, but hiyo nini ikasimama na sikuelewa ilienda aje.
How much ilipotea?
Around 70K.
70.
Yeah.
Si nimekurudishia zaidi ya hiyo. Leta mkono. Anoint mikono yako. So now forget about that because that spirit is gone ya kupoteza vitu. I speak blessing. Vile una testify zilitoka, ndipo utaanza kutestify zinaingia.
Amen.
Amen. Thank you.
Kwa majina naitwa Dennis Tanui and Mokoko napenda Yesu. Unabii yenye imetokea ni unabii ya pesa kukoniwa pesa kwa simu,
There's a gentleman who lost money na alipoteza pesa. It looks like kukoniwa. Something happened on the phone. You, what were you doing? Do this, do this. At the end of the journey, you are conned money. And hiyo kitu inakupatia bitterness sana in your heart because you lost some money. So, brother, I want to talk to you. You have to forgive them, and God is going to open a way for you.
na ni ukweli, naweza confirm ni ukweli. Ili happen 2024 December. Yeah, na hiyo kitu imeishi ikinisumbua mpaka hata last year mwezi wa Januari hapo katikati nilikuwa nafikiria, but nashukuru Mungu amenilocate through MK Lazarus. Nashukuru Mungu na najua hiyo pesa itarudi vile nimeambiwa na naaminia Mungu. Okay, ilikuwa si pesa kidogo. Ilikuwa almost around 70K, 70 plus K. Okay, ilikuwa ni platform ya online. So vile nilijoin, so ulikuwa unaingia na pesa kidogo, nilianzia around 5K hivyo ikiendelea ikiendelea, but vile ilifika hiyo amount ya juu, hiyo platform ika kuendelea, wakaniambia imefungwa na sijui ilifungwa juu ya nini. Okay, walikuwa wanaleta namba yenye unatuma, but sasa inasoma imerejistiwa kama kampuni. Singeweza kufuatilia juu sasa account yangu imefungwa, huwezi login kufuatilia hiyo pesa. Yeah, nilifanya fanya nikapata pesa kidogo, but vile iliendelea kwenda mbele ndio ikafungwa. Na vile niliona tu ilikuwa ni kama ukora vile juu mara ya kwanza pesa ilikuwa kidogo kidogo, alikuwa anaona wanakuchukua, yani wanakupeleka hivyo, wanaona uko ni watu wako real, but walikuwa ni wakora. Yeah, ni mtu aliniambia tujaribu hiyo platform uone watu wana, yeah, kitu kama hiyo. So vile ilifanyika hivyo, hizo simu yenye tulikuwa tunatumia kuongea walifunga. Yeah, niliacha tu vile iliisha hivyo nikaacha tu.
Na
But nashukuru Mungu, hiyo miaka 2 imepita, but Mungu bado ametokelezea.
Na nashukuru Mungu sana. Yeah, hata kama ni wewe upoteza pesa inatoshana hivyo, pesa mingi. Naamini kwa Mungu amenionekania na nashukuru Mungu sana. Najua hizo pesa zitarudi maradufu vile MK amesema. Nashukuru sana na Prophet abarikiwe sana na nasema asante.